Huku Germany sasa ndo tunatokezea job, naenda mtaani sasa. So niliwaambia in Germany, Germany is the land of many opportunities. In Germany you can be anything you want. If you want to be a doctor, utasoma, utapata kazi. If you want to be a lawyer, utasoma, ni uko sure utapata kazi. If you want to be a vet, inaitwangaje? Mifugo wanyama, utasoma, utapata kazi. Utakuwa mwalimu, utasoma. But unlike in Kenya, Kenya kuna shida mingi sana. Kuna walimu wengi wamegraduate wako nyumbani. Nurses wengi wamegraduate wako nyumbani. Air hostess ama ni cabin crew wamesoma, they have spent a lot of money wakienda shule, mara sijui attachment, they are still at home, no work. Mbona unashangaa kwani shida ni nini? Wakenya wenzangu wanaumia. Yani ni Germany, kazi ni mingi, like you can get job unataka as long as umesomea huku, unaelewa hizi mambo za huku nini na nini, you can be anything you want. Then again I told you Germany is the country yenye napenda watoto na wamama. In Germany wanapendanga mama, watoto, mbwa. Alafu sasa mwanaume anakuja after mbwa. In Germany you can never joke with mbwa ya mzungu. Yaani mbwa ya mzungu iko na medical cover. Mbwa ya mzungu iko na place ya kulala. Mbwa ya mzungu inakula balanced diet. Yaani hairudiangi chakula. Mbwa ya mzungu inapelekwa nje, inapata fresh air, inapupu. Yaani mbwa inazungushwa kwa uwanja, inacheza na mwenye nyumba. But wewe mwanaume, nothing will happen to you. Even your own wife will ignore you. Even your own kids in Germany. As long as you're in Germany, your kids have the right to ignore you. Like I always see where I live, kuna nini ya wazee inaitwangaje? Home ya wazee, na bado kuna hosi. So when men wazee kabisa like 90 years, 80, wameletwa home ya wazee, only their wife wenye wako still young kidogo, like wako 60 kama 50, ndio kuja kuwatembelea. Like wanakuja wanawatembelea, wanawajulia hali. Watoto wa wazee hawakujangi hata. Unasikia mmoja sijui ako US, mmoja sijui ako sijui France, mwingine sijui ako wapi. So hawakujangi. And then kuna OC pia, unapatanga kwa hiyo OC kuna male patients ward. Hapa sasa nawaambianga you men should love your wife. Unapatanga the only person mwenye kujanga kutembelea nini hao wanaume ni their wife. Na sisi ni kila siku. Eri mama amiss kukuja hospitali kutembelea, but apeleke umbwa yake out, ama apeleke umbwa yake kwa daktari katibiwe meno, ama ikadungwe sindano. So as a young man nawaambianga treat your wives with respect, because the day you'll be on your deathbed, sasa hiyo umeisha kabisa, yani hata huwezi move. Bibi yako ndio atakuanga hapo peke yake, anakuosha, anakutengeneza, anakutembelea. Even your own kids will never come to see you like ile kila siku. Only your wife ndio atakuwa anakuja anakutembelea, anakuona, anakupanguza, anakujulia hali, mwingine anakuombea kama ni religious. But hawa siku hizi hawa washisha pombe na bangi, msahau kabisa. Hapa kuna kuombewa, maombi ni kanisani peke yake. So in Germany, kids wako na more rights than wanaume na mbwa. So and the more mwanamke anazaa, the more money she gets. Yani ile unazaa watoto karibu wanne watano, pesa inakuwa mingi. Yani pesa huwezi maliza pesa. Mtoto analipwa kila end month, and then the more you have kids, the more school fees inakuwa low. As in, kama uko na mtoto mmoja utapata unalipanga school fees mingi, like kwa kindergarten you are paying more money than mama kuna watoto wanne. What am I saying? In Germany school fees si same na same parent, yani same class watu ni 15, But unapata hiyo class watoi hawalipi school fees same. They go, the higher the kids, the less the school fees. So unapatanga in Germany wasi wanazaa sana, mostly ni foreigners, juu wanajuanga ni pesa mingi, and then the more the kids hawalipi kindergarten, pesa inakuwa kidogo. So unapatanga ni kama masomo ni Germany ni free kwa msee mwenye ako na watoi wengi, but kama kuna mtoi mmoja ama two kids, my friend, you'll suffer in Germany. You'll have to pay for your school fees, for the school fees, uwalipie yani kila kitu mpaka university. You'll be paying a lot of money. But mwenye ako na watoi wengi ako na more advantages because anapata ile Kindergeld. Imagine watu watano times 250 ama 300. Hebu imagine hiyo ni pesa ngapi kwa mtoto? And then watu ni wakubwa, wanaweza kula sukuma na ugali na walale. Si ati mtu nini ana nini ananunuliwa Pampers ama nini. Watu the more una grow, the more the money. So unapatanga women in Germany wako na do mingi hata kushinda wanaume. So mambo huku Ulaya ni tofauti sana. So ukikuja huku ujue as a man you are alone. Iwe huko tu, but wanawake, nimwambie ni wanawake, watoto, mbwa, alafu wewe. Hiyo msisahau. Hii ndio life Germany. Yeah? Na hiyo huwezi change. And then niliwaambia mkishaoana kudivorce kwangi rahisi. You only separate. Because when you divorce, hebu uliza mtu nini ako Germany amedivorce. Muulize tu, depression karibu imuue. Wanaume wameteseka, vipara zinafika huko kwa mgongo, nywele imeenda yote juu ya stress kila siku. And then the more unazaa, the more bibi wenye umezaa na wao ama wanawake wenye umezaa na wao wanakula pesa yako yote. Na niliwaambia the more the standards zinapanda, mshahara inakuwa mingi, the more unakatwa. Germany don't joke. So kujanga Germany, don't joke with their system. Lazima follow the rules. Yeah? Ujue hii life siwe kusema, ni wamama ndio kusema. So guys, thanks for watching, for subscribing. Manze nataka kufika 20K subscribers, so msubscribe wasi. So I'll see you on the next one. Hii baiskeli manze imenibamba. Hebu ona tile inakaa pikipiki. So in Germany unaweza kama na nini na baiskeli yako hapa, upaka hapa and then uteremke pale uende kwa stage ya train, uchukue train kama umechoka ama kama kunanyesha. You can park it here here na uende, ufunge na uende, msaizi iba. So in Germany kuna vitu kama hizo zenye wasee huenjoy sana.